Na hizi ni taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Langu jina Debora Munisi. Ebana, habari kubwa, dirisha la usajili limefungwa rasmi usiku wa kuamkia leo, na tumeona Yanga wao wamefunga kwa kumrejesha Tuisila Kisinda. Wakati dirisha hilo likifungwa, Simba wao walikuwa nchini Sudan ambapo walifanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya nchini humo na kufungwa bao 1-0. Na kabla ya hapo walicheza na Asante Kotoko na kuibuka na ushindi wa bao 4-2. Sasa baada ya kufungwa kwa dirisha hilo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ameandika jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo anaeleza kuwa, nikianza kwa kumnukuu, kwenye usajili unaweza kutimiza malengo kwa 100%, kwa maana ukipata wachezaji wote uliokuwa ukiwakusudia au ukatimiza kwa asilimia kadhaa, kwa maana ukakosa baadhi. Usajili ni vita, na njia rahisi ya kufanikiwa usajili kwa 100% ni kusajili wachezaji waliotemwa na klabu zao na hawana ushindani katika soko. Lakini yote kwa yote, usajili ukishafungwa, jukumu limebaki kuwasapoti wale waliosajiliwa ili watimize vyema majukumu yao. Ukiendelea kulalama haitakusaidia kitu, kwa sababu usajili hautafunguliwa ili wewe utimize malengo yako. Real Madrid na utajiri wao wote na mataji yao mengi ya Ulaya wamekosa saini ya Mbappe. Huo ndio usajili. Kilichobaki sasa, tuendeni kwenye mashindano tukaangalie tulichokisajili. Na hivyo ndivyo alivyoandika Ahmed Ally. Tunaweza kusema kwamba Simba hawakufikia malengo kwenye usajili huu waliofanya au ni vipi? Mimi ni swali ambalo nimebaki nalo, lakini pia ni swali ambalo nimekuachia wewe mtazamaji wangu, swali la kujiuliza. Na kwenye dirisha hili la usajili tunaona wao Simba walifanikiwa kufanya usajili wa wachezaji wapya ambao ni Victor Akpan kutoka Nigeria aliyekuwa anacheza kule Coastal Union, lakini pia Nasor Kapama kutoka kule Kagera Sugar, Moses Phiri kutoka kule Zanaco ya Zambia, Augustine Okra kutoka Ghana, Nelson Okwa, Mohamed Ouattara na Dejan Dijovic, bila kumsahau Habibu Kiombo. Huku tukiangalia waliachana na Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, Pasco Wawa na Chris Mugalu. Ebana, hiyo ndio taarifa ambayo tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo kwenye habari za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Langu jina Debora Munisi, taarifa hii ikiwa imeandaliwa na Emmanuel Charles.